Jina langu Gerson Msigwa, katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye kitaaluma ni mwandishi wa habari, tena mwandishi wa habari aliyetokea katika utangazaji wa redio. Katika siku hii ya Radio Duniani, napenda kuwapongeza watangazaji wote wa redio na wadau wote wa redio duniani kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya. Nawapongeza kwa sababu redio ndio kimebaki kuwa chombo rafiki kuliko vyombo vya habari vyote duniani, na ni chombo cha habari rafiki kuliko vyombo vyote, kwa sababu hiki ndio chombo ambacho mtu yoyote anaweza kuwa anafanya kazi huku anapata taarifa mbalimbali, huku anaburudika, halazimiki kuacha kazi zingine ndipo asikilize ama apate taarifa, habari na burudani kutoka kwenye chombo cha habari. Hiyo ndio redio. Kwa hivyo kimebakia kuwa ndio chombo chenye nguvu zaidi, chombo kinachofuatiliwa zaidi na watu, lakini pia chombo kinachopendwa zaidi duniani kote. Sasa kwa nchi yetu redio imepiga hatua kubwa. Mimi ni mtangazaji niliyejiunga na utangazaji miaka ya 2000. Wakati tunajiunga kwenye utangazaji ilikuwa ndo sasa masafa yale ya FM yanashika kasi. Baada ya kuanza kama miaka 10 labda kabla ya miaka hiyo ya 2000, ikawa ndo sasa vuguvugu lile la kuondoka kutoka kwenye AM kwenda kwenye FM limekuwa kubwa. Kwa hivyo kumekuwa na maendeleo makubwa baada ya kuwepo kwa matangazo kupitia masafa ya FM, kwa sababu yamekuwa ni masafa ambayo uwekezaji wake si mkubwa sana, na imetoa nafasi kwa watu wengi ama taasisi nyingi kuanzisha redio. Sasa hili kwanza limepanua uwigo wa ajira kwa watangazaji na waandishi wa habari, lakini pia limeongeza uwigo kwa wananchi kupata taarifa, kupata habari, kuburudika kupitia redio. Lakini changamoto yake ni moja, urushaji wa matangazo kwa masafa ya FM unakabiliwa na changamoto kubwa ya vizingiti, obstacles. Kukiwa kuna mlima, kukiwa kuna jengo refu, kukiwa kuna kipingamizi chochote, basi matangazo hata kama mnara uko kwenye sehemu moja, baada ya hatua mbili, kama kuna kizingiti, basi matangazo hayasikiki. Lakini nataka kuwapongeza wote ambao wamewekeza kwenye redio, kwa sababu katika kukabiliana na hilo imelazimu watangazaji, yani wawekezaji kwenye redio kuweka minara mingi, na minara sasa ni mingi, karibu kila mahali kuna minara na watu wanapata taarifa kupitia matangazo ya redio. Kwa hiyo ni jambo zuri, teknolojia inaendelea kukua. Naambiwa sasa kuna uvumbuzi mwingine ambao unatuwezesha pia kupata masafa hayo yakawafikia hata maeneo yanayokabiliwa na vizingiti. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri na mambo hayo yanaendelea, lakini muhimu ni hilo la kuwapongeza wadau wote wa redio kwa kazi nzuri wanayoifanya. Najua bado safari inaendelea, tuendelee kufanya hivyo kwa kuwa hiki ni chombo rafiki zaidi, na mimi sioni kama kuna siku redio itakuja kuondoka duniani.
Labda mwenendo wa vipindi vinavyorushwa sasa hivi ukilinganisha na miaka ya 2000 mpaka kuja 2005 hapa katikati ukoje?
Kwa kweli tofauti ni kubwa. Inaweza ikawa inawavutia watu kwamba mambo yamebadilika, lakini kwenye misingi ya utangazaji nadhani bado kuna kazi ya kufanya ya kurudishana kwenye misingi ya utangazaji. Kumekuwa na utangazaji usiozingatia maadili. Hizi changamoto zinakuja sasa, inawezekana zinakuja kwa sababu ya wingi wa fursa yenyewe, kwamba redio zimekuwa nyingi. Kwa sasa watu wamekuwa wakitangaza wakati mwingine hata kuzingatia ile misingi muhimu ya redio. Lakini pia kumekuwa na ukosefu wa weledi katika utangazaji. Sasa haya ni mambo ambayo yanazungumzika. Nadhani serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, TCRA wakiwa ndio wasimamizi wakuu kwenye eneo hilo, inaliangalia jambo hili kwa ukaribu. Kwa bahati nzuri mimi nimekuwa msemaji mkuu wa serikali na tulikuwa tumebeba hili jukumu. Kwa hivyo ni jambo la sisi wadau sasa kuzungumza namna gani pale ambapo kuna kupotoka, watu warudi kwenye mstari ili tuweze kuwapa watu kilicho bora. Utangazaji wa kusema sema tu na kupiga makelele kwenye redio, sawa, inaweza ikawa ni style fulani, lakini radio yenyewe ina discipline yake, ina misingi yake ya uendeshaji wa matangazo ya redio ambayo mimi binafsi ningetamani yasipotezwe. Kwa sababu hatari inayoiona ni kwamba hii mienendo ya kisasa, pengine ndio mambo yamebadilika, inatishia kufuta utamaduni wenyewe wa utangazaji wa redio. Sasa ukiangalia kwenye nchi kama Uingereza, nchi kama Japan, Marekani, ukienda kwenye vile vyombo vikongwe unaona kabisa huu utamaduni unalindwa kwa gharama kubwa. Natamani na sisi hapa Tanzania tulinde misingi ya utangazaji wa redio. Ni muhimu sana kwa sababu inawezekana hii tunayokwenda nayo sasa inawafurahisha baadhi ya watu, lakini inawakwaza wengi, kwa sababu wengi ambao wanapenda redio wanapenda ile discipline, ile misingi, ile nidhamu ya utangazaji wa redio.
Shukrani. Labda utoe mwanya huu kutukumbusha mheshimiwa, labda misingi kadhaa ambayo tunatakiwa kwenda nayo bila kuisahau wala kuipuuzia, walau misingi kama minne mitatu, karibu.
Mimi nitaizungumza kwa ujumla wake. Cha kwanza, kazi ya redio ni kazi ya kihabari. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia misingi ya uandishi wa habari, tena uandishi wa habari wenye weledi. Hilo la kwanza. La pili, ni muhimu kuzingatia maandalizi mazuri ya maudhui yanayotangazwa kwenye redio. Hatutangazi kwenye redio bora liende. Lazima utangaze kwenye redio kwa kuzingatia misingi ya utangazaji wa redio. La tatu, tutumie redio kulinda lugha. Hilo ndio jambo muhimu. Leo hii mtu unamsikia kwenye redio anatangaza hichi lisali moja, huo ni uharibifu wa lugha ya Kiswahili. Lakini hata wale wanaotangaza kwa lugha ya Kiingereza pia nako kuna makosa mengi. Kwa hiyo kwenye redio ufasaha wa lugha ni kitu muhimu, ni muhimu kizingatiwe. Lakini jingine ambalo pia ni kubwa na muhimu sana, ubora wa watangazaji wa redio. Sio kila mtu anafaa kutangaza kwenye redio. Kunatakiwa kuzingatiwa viwango vya ubora wa sauti, mitindo ya utangazaji na utangazaji unaovutia. Hayo ni mambo muhimu ya kuzingatia kwenye redio. Yako mengi, lakini haya nimeyataja kwa uchache. Ubora ni muhimu sana uzingatiwe kwenye utangazaji. Lakini pamoja na hayo yote, najua sasa hivi kuna changamoto ya biashara. Redio ziko kwenye biashara. Tufanye biashara sawa, kwa sababu ndio inatuwezesha kuendesha redio, lakini tusisahau kuzingatia misingi ya utangazaji, misingi ya uendeshaji wa redio. Hayo ni mambo muhimu. Na kwa wale ambao tunaingia na studio, utangazaji studio ni lazima kuwe na script. Mimi sasa hivi nashangaa sana na wakati mwingine naumia, unakwenda studio unakuta watu wameshika tu simu, hakuna script. Hiyo simu bora ingekuwa na script ndani yake. Mle ndani ni vimessage tu vimetumwa huku, mtu anasema na sasa hii haitakiwi, kwa sababu kwenye utangazaji hautakiwi utangaze kitu ambacho kwa kimombo wanasema is unscripted, kitu ambacho kimeandikwa. Sasa whether kimeandikwa kidijitali ama kimeandikwa kwenye karatasi, lakini kimeandikwa ili kama kukitokea jambo likienda kufuatiliwa linafuatiliwa kwenye nyaraka. Sio unaanza kusema niliteleza ulimi. Hakuna kuteleza ulimi kwenye redio. Kwenye redio unatakiwa utangaze kitu ambacho kipo kwenye script, kiko kwenye rasimu, kwenye maandishi. Sasa maandishi kama ni ya kidijitali au ni ya wapi, yawepo hapo ili uweze kufanya rejea na kupunguza makosa. Kwa hiyo hayo ni mambo muhimu, ni misingi muhimu ya kwenye redio. Lakini pia nyingine ni kanuni za kawaida kwenye redio, kukohoa, ni mambo ambayo hutakiwi ufanye utangazaji unaowakwaza ama unaowakera wengine. Na ndio maana redio ikapata sifa ya kuwa chombo rafiki kuliko vyombo vyote. Mtu ambaye hana ufasaha wa lugha, hana ufasaha wa matamshi ya maneno, ana kigugumizi, ana sauti na mikwaruzo, kafanye kazi kwenye redio ya kuandaa maandishi kwa ajili ya watangazaji. Watangazaji ni lazima wawe na sifa za utangazaji. Najua haya maneno magumu sana, lakini huo ndo ukweli.
Ni kushukuru mheshimiwa, na mpaka kufikia hapo niseme kwamba binafsi nimepata somo la kujitosheleza. Nikutakie wakati mwema. Pengine labda kama una neno la mwisho la kuhitimisha mazungumzo yetu.
Mimi nawashukuru kwa kuja na hiki kipindi. Naomba muwatafute na wengine wazee wetu wapo ambao ni wakongwe katika utangazaji. Mimi ni moja kati ya watu waliobahatika pamoja na masomo ya darasani ya chuoni, nimebahatika kupita kwa wakongwe wa utangazaji, akina Edda Sanga wapo. Nendeni muwapeni nafasi na wao watoe maoni yao. Sawa, yale ambayo yataonekana yamepitwa na wakati tutayaacha, lakini mimi naamini yako mengi ambayo watangazaji wa leo tunayo ya kujifunza. Mimi nilibahatika kupita kwenye nafasi hiyo, kwa hivyo wakati mwingine nikisikiliza makosa yanayofanywa kwenye utangazaji wa redio nasikitika kidogo, lakini naamini kadiri tunavyokwenda basi tutakuwa tunajisahihisha ili tuwe na matangazo mazuri ya redio. Asanteni sana.